Naam, karibu sana mtazamaji, tuangazie habari mbalimbali za kijamii, michezo na burudani, habari za kisiasa, habari za udaku. Lakini leo tunaangazia taarifa ambako waliozusha kifo cha Rais Samia aibu imewakuta bwana, aonekana hadharani mzima wa afya, wapuuzeni wachochezi. Karibu sana mtazamaji wetu, tuangazie undani wa taarifa hii ambako ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameonekana hadharani kwa mara ya kwanza mara tu baada ya kipindi cha kutokuonekana katika majukumu yake ya wazi ya serikali, na leo ameendelea na kazi zake rasmi Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Na katika tukio hilo la kimataifa lililofanyika tarehe 11 Disemba 2025, Rais Samia amepokea hati za utambulisho za balozi mteule wa Jamhuri ya Angola nchini Tanzania Mheshimiwa Domingos de Almeida da Silva, na hafla ya kupokea hati hizo imefanyika katika viwanja vya Ikulu Chamwino na kuhudhuriwa na maafisa mbalimbali wa serikali. Kupokea hati hizo za utambulisho ni ishara muhimu katika uhusiano wa kidiplomasia, na hatua hii inaonyesha kuimarika kwa mahusiano kati ya Tanzania na Angola, hususan katika maendeleo ya uchumi, ushirikiano wa kiuchumi, biashara na masuala ya usalama wa kikanda. Katika mazungumzo hayo, Rais Samia na Balozi Coelho wamejadili masuala mbalimbali ya ushirikiano na mikakati ya kuendeleza uhusiano kati ya nchi hizo mbili, na Balozi Coelho ameahidi kushirikiana kwa karibu kabisa na serikali ya Tanzania ili kuimarisha mahusiano ya muda mrefu yaliyopo kati ya mataifa hayo mawili. Tukio hili limepokelewa kwa mtazamo chanya na wananchi, kwani limeonyesha kuendelea kwa shughuli za serikali na majukumu ya rais kama ilivyo kawaida. Mtazamaji, ni tamati ya taarifa hii. Una maoni gani? Utaendelea kuyaandika kupitia comment section ya Biomedia Official Rose D. Next time tutaweza kupitia. Uwe na wakati mwema.